Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Leo nimeona nizungumzie kitu kinachohusiana na majina ya siku katika juma. Ikumbuke tu majina ya siku saba za juma katika lugha nyingi za Kilatini kutoka kwenye kalenda ya Warumi ambayo ilihusiana kila siku na miili saba ya mbinguni inayozingatiwa kuwa miungu. Yaani kuna jua, mwezi, Mercury, Venus, Mars, Jupiter, Saturn. Yaani sayari zinazoonekana kwa sasa. Imeandaliwa na kusomwa kwako na Miam Sadat. Lugha ya Kiingereza imehifadhi majina ya sayari kwa Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Walakini majina kwa siku zingine za juma yamebadilishwa na miungu yao sawa na Norse au Wajerumani. Lugha zingine za kisiasa za Kiasia kama vile Kihindi, Kijapani na Kikorea zina uhusiano sawa kati ya siku za wiki na sayari. Siku hiyo ya siku saba hutoa njia wazi ya kuwakilisha tarehe na nyakati ili kuepusha kutafsiri vibaya kati ya watu kutoka nchi tofauti na mila tofauti za kuandika tarehe na nyakati za idadi kwa siku saba. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini siku saba? Kuna maoni mengi tofauti juu ya jinsi wiki ya siku saba ilitokea. Maelezo ya kawaida yanaonyesha wachawi wa Babeli ambao waligawanya miungu ya sayari kwa siku za wiki karibu 700. Warumi baadaye walibadilisha majina haya na miungu yao ya sayari kwenye kalenda ya Warumi ya zamani, na watu wa Jerumani na watu wa Norse baadaye walifanya hivyo hivyo na miungu yao. Siku za wiki hubeba vibration ya maalum, yani vibration yao maalum, yani wanabeba uhusika wao, vitu vyao ambavyo wamevitengeneza wao. Kwa kweli mtikisiko maalum wa siku utasukumwa na sayari, yani unajimu hali yako ya maisha yako mwenyewe. Hata hivyo, kila siku ina vibe yake ambayo huendesha kama undercover, yani kwa masaa 24. Katika nyakati za zamani, siku za juma zilipewa jina kulingana na sayari. Kila siku ilikuwa maalum na kuashiria wakati wa kutumia nishati ya kila mungu wa sayari. Inafurahisha sana unapoangalia nyuma maana ya nguvu ya siku za juma, kwani bado zinaonekana kuwa za kweli hata leo. Sio bahati mbaya kwamba Jumamosi na Jumapili ni siku za kupumzika, wakati siku zingine huchukuliwa kwa kuwa sehemu ya wiki ya kazi, yani siku za kazi. Hapa kuna sauti ya nguvu kwa kila siku ya wiki na jinsi unaweza kutumia nishati hii kupita kwenye maisha yako ya kila siku. Tunaanza na siku ya Jumatatu. Jumatatu ni siku ya mwezi, siku ya kukanyaga uwezo wetu wa kweli, hisia na hisia na hisia. Jumatatu kweli inaweka sauti ya kihemko kwa wiki ijayo, kwa sababu mwezi hutuliza tujue wazi juu ya hisia zetu na kile tunataka kufikia katika siku zijazo. Jumatatu mara nyingi hupata muhemko au na wengi huogopa siku au wanaona ni ngumu. Hii ni kwa sababu hisia zinaweza kuhamasishwa siku ya mwezi na kutufanya tuhisi mhemko na uvivu. Inasikitisha blue, yani Jumatatu. Jumatatu iliitwa Jumatatu ya blue kwa sababu wengine wanaita Blue Monday. Ndio maana mpaka sasa hivi wanaita Blue Monday kwa sababu ilikuwa siku inayohusiana na kuosha nguo ambayo inahusisha rangi ya hudhurungi. Walakini sasa inarejea siku ya wafanyakazi ambao wamerudi kazini kurudi baada ya weekend.
Na Jumatatu kwenye baadhi ya maeneo inaonekana kama ni siku ngumu ya kazi, ya biashara, usafiri kuwa utata na mengine mengi. Kwa hiyo hii siku imekuwa ni nzito sana. Sasa tukaangalia siku ya Jumanne. Kwa nini Jumatatu ifike Jumanne? Sipendi Jumatatu. Katika tamaduni nyingi Jumatatu inachukuliwa kuwa siku mbaya zaidi ya juma kwa sababu ni siku ya kwanza ya kazi. Nyimbo za wimbo mara nyingi huwa na Jumatatu kama siku ya unyogovu, wasiwasi au melanini kama Jumatatu na Mamas and Papas mnamo 1969 au siku za mvua na Jumatatu na Carpenters mnamo mwaka 1971, bila kutaja Mimi Don't kama Jumatatu na Panya za Butown mnamo mwaka 1979. Hizi zote ni baadhi ya nyimbo. Walakini Jumatatu huchukuliwa kuwa siku nzuri za kufunga katika Uyahudi na Uislamu. Katika kanisa la Orthodox la Mashariki, malaika huadhimishwa Jumatatu. Ikiwa wewe sio shabiki wa Jumatatu, kunaweza kuwa na nguvu za msingi za kimhemko ambazo unajitahidi kukabiliana nazo. Jumatatu pia inaweza kuleta wimbi zuri la motisha na nishati. Ikiwa tunahisi vizuri juu ya maisha yetu na kihemko afya, Jumatatu inaweza kutusaidia kuzinduka na kuwa katika hali nzuri ya akili kwa wiki ijayo. Ili kujitayarisha kwa nishati ya Jumatatu, hakikisha unapata kupumzika vizuri usiku kabla ya hapo na kunywa maji mengi Jumanne. Jumanne inatawaliwa na sayari ya vitendo na nishati, yani Mars, na ni siku nzuri ya kufanya mambo. Ikiwa Jumatatu ni juu ya kuweka sauti ya kihemko, Jumanne ni juu ya kuweka sauti hiyo hiyo ya vitendo. Yaani Jumanne ni siku ya pili ya wiki kulingana na kiwango cha kimataifa ambacho kimewekwa, yani cha ISO 8601. Ingawa tamaduni zingine huhesabu kuwa siku ya Jumatatu, huhesabu kuwa siku ya tatu ya juma. Ni siku mbaya katika Ugiriki na Uhispania. Jumanne inachukuliwa kuwa siku mbaya katika ulimwengu wa Ugiriki kwa sababu kuanguka kwa Constantinople kulitokea Jumanne. Nchi zinazozungumza Kihispania pia huchukulia Jumanne kuwa siku mbaya. Lakini pia Jumanne ni siku ambayo ilipewa baada ya vita ya miungu, kwa hiyo wakaita Mungu wa vita kutokana na kumbukumbu ya Waroma. Kwa sasa ni nchi ya Italia. Walakini Jumanne inachukuliwa kuwa siku ya bahati katika Uyahudi kwa sababu imetajwa mara mbili kama siku nzuri katika sura ya kwanza ya Mwanzo. Jumanne ni siku nzuri ya kuzindua mbele na miradi, kufanya maamuzi na kufikia mbele, haswa linapokuja suala la kazi yako. Nishati ya siku pia itakusaidia kuanza kufanya maendeleo katika maeneo yote ya maisha yako na ni bora kwa kupata uhusiano na tamaa zako. Ili utumie vyema nishati ya Jumanne, weka wazi juu ya kile unachotaka kisha uende huko nje na ufanye kutokea. Nishati ya Mars hutupa hoja na shauku ya kufuata malengo yetu, ndoto na tamaa zetu. Hiyo ilikuwa ni Jumanne, mtazamaji. Sasa tuitazame siku ya Jumatano. Jumatano inatawaliwa na sayari ya mawasiliano na kujieleza, Mercury. Hii inafanya Jumatano wakati mzuri wa kuweka wazi juu ya kile unachotaka na unaelekea wapi. Kwa upande mwingine, ni Mungu hasi alituma kunguru wake, yani Hugin na Munin, yani mwanzo na kumbukumbu juu ya uangalizi wa mwanadamu. Jumatano pia wakati mzuri wa kupanga mikutano, hafla za mitandao na simu yoyote muhimu. Pia ni siku nzuri ya kujielezea mwenyewe kwa mpendwa na kupata mawasiliano yoyote. Mercury inatawala akili ya hali ya juu.
Kwa hivyo mawazo ya mwanzo na mawazo ya kawaida hustawi Jumatano. Okoa siku hii kwa maoni ya semina na upate miradi ya ubunifu. Pia ni wakati mzuri wa kuweka wazi juu ya maamuzi yoyote magumu ya maisha. Kwa kuwa katikati ya juma, nishati ya Jumatano pia inatupatia kidokezo cha kujua sio kuwa tunatilia maanani mahitaji yetu na ni nguvu gani tunaonyesha katika ulimwengu. Ili utumie vyema nishati ya Jumatano, chukua fursa ya kujielezea na utafakari juu ya ikiwa nishati unayotuma kwenye ulimwengu imeingiliana na kile unachotaka wewe mwenyewe au sivyo. Mtazamaji, hiyo ni siku ya Jumatano. Sasa tutazame siku ya Alhamis. Alhamisi ni siku ya Jupita, sayari ya upendeleo na upanuzi, na kuifanya wakati mzuri kujifunza vitu vipya na kupanua fahamu yako. Matukio ya kawaida ya Alhamis nchini Uingereza au chaguzi zote kuu zinafanyika Alhamisi tangu mwaka 1935. Ukianza kufuatilia historia hiyo utapata kujua ukweli huo. Na hii imekuwa desturi ingawa sio hitaji la sheria. Alhamisi kabla ya Pasaka inajulikana pia kama Maundy Alhamisi au Shell Alhamisi huko Uingereza, ambayo kwa jadi ni siku ya kusafisha na kutoa pesa za Maundi. Lakini huko Marekani, Amerika, yani Marekani, siku ya kushukuru ni sikukuu ya kila mwaka iliyoadhimishwa Alhamisi ya 4 ya Novemba. Ukiangalia huko Australia, sinema nyingi hufunguliwa Alhamisi usiku. Wa Australia wengi hulipwa kila wiki au bahati njema siku ya Alhamisi. Kwa hivyo maduka mengi ya ununuzi kwa ujumla hufunguliwa hadi saa 9 jioni, ambayo ni baadaye kuliko siku zingine za wiki. Vitu vya ununuzi huona hii kama fursa nzuri kwa biashara kukaa wazi zaidi kuliko kawaida, kwa sababu hundi nyingi za malipo husafirishwa na Alhamisi asubuhi. Tunapopunguza wiki ya kufanya kazi, nishati ya Alhamisi inaruhusu sisi kuwa na tija na inatusaidia kutunza masuala ambayo yangekuwa yakikaa siku chache zilizopita. Alhamisi pia ni siku ya upendeleo na ina wepesi kwake ambayo hutusaidia kufanya mambo na kuwa wazi zaidi kwa kujifunza vitu. Alhamisi pia hutumika kama ukumbusho mzuri au wa kushukuru siku zilizopita na yale yote umejifunza na kufanikisha. Neno la Kiingereza Alhamisi limetajwa baada ya mungu wa ngurumo na upepo. Alhamisi inamaanisha siku ya ngurumo na upepo kwa Kiingereza cha kale. Inawakilishwa kupanda gari iliyotolewa na mbuzi na kunyakua nyundo. Katika lugha nyingi zilizo na asili ya Kilatini, siku hiyo imetajwa jina la Mungu na sayari Jupita. Jupita anaonyeshwa kama mungu mkuu wa angani na ngurumo ambaye alihifadhi nguvu yake na radi yake. Nguvu ya Alhamisi pia inasaidia mkono vitu vyote vinavyoruhusu kupanua, iwe ni ya kiroho au ya kiakili. Hii inafanya kuwa wakati mzuri wa kuanza mazoezi mapya ya kiroho au hobi mpya. Pia ni wakati mzuri wa kufunga mambo ya kifedha au kusimamia pesa zako. Hiyo ni siku ya Alhamisi. Ili kutimiza nguvu ya Alhamisi kwa ufanisi, fanya uhakika kujisikia shukrani na positivity kutoka wakati unapoamka, kwani hii itakusaidia kuruka mbele siku nzima. Tutazame siku nyingine ya Ijumaa. Hiyo ilikuwa siku ya Alhamisi na sasa tuangalie siku ya Ijumaa. Ijumaa limetokana na Kiingereza cha zamani na linamaanisha siku ya Frigg, mungu wa uzazi wa Norse wa uzazi na upendo, ambaye mara nyingi hujulikana kama mungu sawa na Freya. Bahati mbaya au bahati nzuri katika siku ya Ijumaa. Katika tamaduni zingine, Ushirikina unaona kuwa Ijumaa ni siku mbaya kuanzia safari, walakini Ijumaa inachukuliwa kama siku ya bahati ya kupanda mbegu. Ijumaa tarehe 13 inachukuliwa kuwa mbaya sana kwa sababu ushirika wake na nambari 13 isiyo na maana. Kawaida hufanyika mara moja hadi tatu kwa mwaka na wengine hurejea tarehe hii kama Ijumaa nyeusi. Lakini kwa Wakristo ni siku ya amani na maombi. Katika Ukristo, Ijumaa njema, Ijumaa kabla ya Pasaka ambayo inakumbuka kusulubiwa kwa Yesu, kanisa la Orthodox la Mashariki, kila Ijumaa ni siku ya kufunga, wakati watu huepuka nyama, kuku na bidhaa za maziwa, ingawa samaki wanaruhusiwa. Katika Uislamu, Ijumaa ni siku ya amani ya ujumla kwa Waislamu. Pia ni siku maalum ya maombi iitwayo Salat al-Jum'a. Nguvu ya kimapenzi ya Venus inatuweka katika hali ya kijamii. Ijumaa na kutufanya tufikirie juu ya zile tunazopenda. Hii hufanya Ijumaa kuwa siku kamili kwa usiku wa tarehe na viunganisho vya karibu. Nguvu ya Ijumaa pia inaruhusu sisi kupata ubunifu na inaweza kuleta msukumo mpya kwa miradi yoyote tunayofanya katika kazi zetu. Sasa tutazame siku ya Jumamosi. Jumamosi ni siku ya Satani, yani shetani, na ndo wakafupisha Saturday, siku ya kuchukua jukumu na kupata utaratibu. Ukiangalia Saturday, yani Jumamosi, wamefupisha kutoka katika neno Satani. Kwa wengi wetu Jumamosi inatumiwa kupata kazi ya nyumbani, kazi za nyumbani na mambo katika maisha yetu ya kibinafsi, na hii inaweza kuwa kwa sababu Satani inatusaidia kupata usawa na msingi. Jumamosi ni siku nzuri ya kujipanga mwenyewe kwa wiki ijayo na kutoka kwa wiki iliyopita. Nishati ya siku inatupatia gari la kupata na kupata mbele. Nguvu ya Jumamosi pia ni nzuri kwa kufanya mambo karibu na nyumba na kuwa na bidii linapokuja kwa mambo ambayo yanahitaji kushughulikiwa au kurekebisha katika maisha yako ya kibinafsi pia. Ili kutumia nguvu ya Jumamosi kwa ufanisi, shughulikia miradi mingine mikubwa inayohitaji kufanya na kuchukua muda kutoka siku yako kujipanga kwa wiki ijayo. Jumamosi ilipewa jina la Mungu wa Kirumi na sayari ya Satani. Jumamosi ni siku pekee ya juma ambayo ilihifadhi asili yake ya Kirumi kwa Kiingereza. Satani ni mungu wa Kirumi Italia wa kilimo, yani huko Italia wa kilimo na mpatanishi wa Ops. Anaaminika kutawala dunia wakati wa miaka ya furaha na fadhila. Cronus, yani Cronus ndiye mungu wa Ugiriki Titan ambaye alitawala ulimwengu hadi kutawazwa na mtoto wake Zeus. Jumamosi inachukuliwa kuwa siku ya weekend katika nchi nyingi. Nchini Nepal, Jumamosi ni siku ya mwisho ya juma na ndiyo likizo rasmi ya kila wiki tu. Jumamosi ni siku ya saba na ikawa siku ya kupumzika ya Wayahudi pamoja na Sabato. Jumamosi ni siku rasmi ya kupumzika huko Israel, ambamo ofisi zote za serikali, biashara nyingi na usafirishaji kadhaa wa umma zimefungwa. Hiyo ni siku ya Jumamosi, mtazamaji. Sasa tuangalie siku ya Jumapili. Kiwango cha mataifa cha kimataifa yani ISO 8601 huhesabu Jumapili kama siku ya saba na ya mwisho katika wiki. Walakini Jumapili huchukuliwa kuwa siku ya kwanza ya juma katika nchi nyingi pamoja na Amerika, Kanada na Japani. Jumapili yani Sunday ni siku ya Mungu jua. Kwa hiyo ili tusimsahau Mungu, Mungu jua, wakaamua kumpatia siku yake, na ndo mpaka sasa tunaikumbuka, yani Jumapili, yani Sunday, yani Jumapili.
Jumapili ni siku ya jua, siku nzuri ya kupumzika, kufunguka na kuunganishwa na ubinafsi wako wa ndani. Jumapili ni siku nzuri ya kuenda ndani na kugonga kwenye jua lako la ndani na mionzi. Nishati ya siku huunga mkono kweli kutafakari, ukuaji wa kiroho na kujipa wakati unahitaji kuirejesha na kujaza roho yako. Jumapili hubeba vaibu nzuri ya kutokuwa na msimamo na kujiingiza kufikiria tena kwa wiki ijayo. Jumapili pia ya wakati mwafaka wa kuzingatia mambo yanayozunguka afya yako na ustawi. Makusanyiko ya kijamii pia yanaweza kuwa ya kuoana na ya kutiririka kwa urahisi Jumapili, na hisia mara nyingi huhisi laini na uzuri. Hiyo ilikuwa Jumapili. Ili kutunza nguvu ya Jumapili kwa ufanisi, tengeneza iwe siku ya kupumzika na kupumzika. Kujaribu kupanga ratiba ya kitu chochote kinachohitaji sana au nishati nyingi Jumapili, na badala yake chukua wakati wa kuunganishwa na mionzi yako ya ndani, yani vile unavyofikiria nini mahitaji yako, nini jukumu lako unataka kufanya. Basi siku ya Jumapili itumie vyema, itafakari na utende vyema. Kila siku hubeba siku ya kipekee, na unapoweza kueneza nguvu zake utaanza kugundua jinsi itakavyokuwa na kuongoa wiki yako. Katika tamaduni nyingi na lugha, Jumatatu inapewa jina linalomaanisha siku ya pili, ambayo ndo hiyo ambayo inafanya Jumapili iwe siku ya kwanza. Jumapili ni siku ya kawaida katika nchi nyingi za Magharibi na ni sehemu ya weekend inayochukuliwa kuwa siku ya kupumzika katika tamaduni na dini nyingi. Jumapili ni siku ya kufanya kazi katika nchi nyingi za Waislamu na kwa Israeli. Matukio ya kawaida ni Jumapili. Hafla nyingi za kitaalamu za michezo zimepangwa kuchezwa Jumapili kama vile mpira wa miguu Amerika na baseball kuu ya ligi kuu huko Amerika. Baadhi ya mechi za mpira wa miguu za vilabu na ligi kuu na vile vile mechi za rugby na mashindano kawaida hufanyika Jumapili huko Uingereza. Majengo mengi ya serikali ya shirikisho yamefungwa Jumapili huko Amerika. Mtazamaji, basi hizo ndo zilikuwa siku, ilikuwa ni siri kubwa ambayo ipo katika siku, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kila siku ina maana yake, imebeba uzito, lakini ukiitumia vizuri unaweza ukakusaidia na ukaifanikisha katika kutimiza malengo yako. Basi ulikuwa na mimi Hamsadat, na tena atuaga nikuage kwa kusema bye bye, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini pia kutazama video zingine ambazo zimewekwa huko nyuma, kwa sababu zitakufunza na utajifunza mengi, kwa sababu hapa ni sehemu pekee ya wewe kujifunza na kukufanya uweze kuelimika na kujua vingine vingi ambavyo hauvijui. Asante, bye bye.